Sasa hivi tunataka tuende moja kwa moja alipo mwenzangu Evans Asiba ambapo yupo Nakuru, na katika ile safari ya kukamilisha afya kwa wote, inasemekana kwamba tayari kaunti ya Nakuru iko tayari kwa ndugu zetu 800 ambao ni maafisa watakaowajibika katika kaunti ndogo 11. Evans Asiba, tufahamishe mengi kuhusiana na 800 hao na ni lipi ambalo litakuwa linafuatilia kuanzia sasa na kuendelea.
Naam, Rashid, uliosema ni hakika kwamba hii leo kwa kaunti ya Nakuru ni hafla tu ya uzinduzi wa kuhakikisha kwamba pengine hawa maafisa wa masuala ya afya kwa jamii watakuwa wakipewa nafasi ya kuanza kazi na kutekeleza majukumu tofauti tofauti. Lakini acha nizungumze na Daktari Samuel Mwaura akiwa ni katibu wa kaunti ya Nakuru, pengine atuambie kile ambacho tunatarajia hawa ambao wanazinduliwa hii leo ni lipi ambalo majukumu yao ni kama yepi. Daktari, njoo tu hapa pengine tuzungumze kidogo. Ukianza tu kwa kujitambulisha, tuambie hii leo tunajua kwamba ni siku ya uzinduzi wa hawa ambao ni maafisa wa masuala ya afya katika jamii, pengine tutarajie nini kwa kaunti?
Asante sana. Kwa majina ni Samuel Mwangi Mwaura, County Secretary Nakuru. Niseme ya kwamba leo tuko na furaha kubwa sana sababu gavana wetu ana launch ile program ambayo tunaita Community Health Services. Hii ni program ambayo tutakuwa na madaktari ambao watakuwa wanatembea kwa vijiji, kwa nyumba za watu, ili wanaweza kuwapima, wanaweza kuwapea health advice na wanaweza kuwarefer kwa hospitali zilizo karibu. Tofauti ya hii program ambayo inalaunchiwa hapa na mbeleni ni kwamba sasa hii program ni kwamba current our community health promoters ambao sasa wamechukuliwa ambao wako saa hii, ya kwanza watapewa stipend ambayo ni mshahara kidogo ili waweze kutembea wakati wanafanya kazi, wako na stipend ambayo inawafacilitate kwa hiyo kazi. Kwa hivyo kuna co-funding ambayo iko between county government of Nakuru na the national government, kwamba Nakuru inatoa 2500, national government inatoa 2500, yote inakuwa 5,000. Na kutoka kwa hiyo pesa kuna kidogo itakatwa ili walipue NHIF ambayo ni 500. We are hoping hiyo maneno ya social insurance itakuwa resolved ili wakuwa wanakatwa 300 ili nao wapate matibabu wakati wanapogonjeka na jamii zao. Niseme tofauti nyingine ya kwamba wamepewa kits ambazo ni comprehensive. Wako na kits za kupima diabetes, ya kupima hypertension, wanaweza pima vitu kama status ya nutrition ambao watoto wako wamekula vizuri ama la, na wana advise wazazi ambapo ifaavyo ama wanawatuma kwa hospitali. Kitu kingine ya maana ni kwamba they will be trained. Kuna modules ambao wako wametrainiwa, watatrainiwa hizi modules zote ili waweze kupeana hii matibabu kwa jamii. Hii program ni muhimu sana sababu sasa wafanyakazi wetu, wananchi wetu wa Nakuru wataweza kupata matibabu mahali wako, wataweza kupata mawaidha mahali wako, wataweza kupata referral mahali wako, ikuwe ni kwa soko, ikuwe ni mahali kama ni kwa kware, mahali kila mtu anapata, anafanyia kazi hata kwa nyumba jioni, wataweza kutembelewa. Kwa hivyo nikuuliza wananchi wa Nakuru kwamba wakati program gavana wetu anailaunch leo, mjue kwamba mko sasa na madaktari wengine 3,300 wa mashinani ambao watawapea afya katika jamii. Kwa hivyo nitawauliza kwamba watumie wa madaktari wetu ambao gavana ameajiri kutoka leo ili waweze kupata hii huduma. Hata kama ni swali tu, kama tu mtu ako na swali kuhusu service ambayo inapeanwa kwa hospitali zetu, ama daktari ambao wanaitwa community health promoters wako na hiyo majibu, wataweza kuwa guide vizuri. Asante.
Hebu pengine tuambie kila sub county au county ile ndogo mmechukua ngapi, na pengine ni vigezo gapi ni gani mlitumia kuhakikisha kwamba mnawachukua pengine idadi ya watu katika tuseme kwamba wadi iwe katika kaunti ndogo, ni vigezo gani mliotumia kuhakikisha kwamba mnawachukua? Na vile vile pia kwa njia, kuna wale ambao pengine watatumia wakiona hivi, kuna wale ambao watajifanya pia niseme kwamba wale wa afya pia na pengine wale wajanja, ni njia zipi mnazitumia kuhakikisha kwamba wale mnaowatumia ni wale ambao watafika kufikisha ujumbe ule?
Niseme ya kwamba ama madaktari ambao gavana ameajiri kutoka leo wako na identification badge ambayo inaoneshana jina yao, inaoneshana ID number, na pia wako na kabuti ambayo imeandikwa jina ya county na jina ya Ministry of Health. Kwa hivyo wataweza kuidentify, lakini kitu kingine mzuri sana, si watu wapya katika community wanajulikana. Niseme ukiangalia swali yako ya kwanza, hii program wakati ilianza tulikuwa na 25 community health promoters per village. So per sub county ile ina determine kama ni wangapi ni population ya hiyo sub county na the number of villages. Kwa hivyo the policy has evolved over time. Sasa they are supposed to be 10 per village. And therefore utapata ya kwamba it differs from ward to ward, from sub county to sub county based on the population. Lakini wote ya kaunti mzima ni they around 3300 ambao kutoka leo watakuwa na wanalipwa, watakuwa na hizi equipments na watakuwa wanatembea. Asante.
La mwisho kwako ni nini haswa, kando na kusema kwamba pengine watakuwa wakifikia jamii moja kwa moja kule, na vile vile pia umuhimu wao tu kwa sekunde au dakika moja, umuhimu wa hawa zaidi hasa kule ambao mnafikiria pengine pengo liko wapi ambao wanaingia?
Umuhimu wao ni watu wa muhimu sana, sababu unapata kwa jamii zetu ambayo ile WHO recommendation ni kwamba we should have a health facility every 5 kilometers. But kumbuka ya kwamba hiyo 5 kilometers kwa Wakenya wetu, kuna mtu hawezi fika hapo kwa rahisi. Kuna mtu pengine akina mama wetu ama wazee wetu anaona kutembea kilomita 5, anaona afadhali asiende avumilie. Na wakati mwingine, wakati maybe uchungu inakuwa mingi, maybe ugonjwa imeendelea sana. Kwa hivyo muhimu wa madaktari ni kwamba sababu wako kwa every village, wakati ambapo pengine mtu anasikia anaumwa na kichwa, watakuja waangalie temperature yako, waangalie pressure na watakuadvise uende hospitali ama kenye utafanya. Kwa hivyo they are going to fill a very important gap because our people are still a bit poor, and therefore governor anataka ile situation ya kwamba si lazima utembee kwenda check up. Check up unafanyiwa kwako nyumbani. Sasa wakati yao kutembea ni kama umepewa referral ya kwenda hospitali. So they are coming to fill a very important gap. Kitu ingine ambayo ni ya maana sana apart from health promotion and referral, kuna kitu ambayo Department ya Health chini ya governor imeestablish ambayo inaitwa Public Health Early Warning System. Wamepewa pia smartphones ili wa kwamba wakati kwa kijiji kumetokea kitu ambayo si ya kawaida kwa binadamu yoyote, inawezekana kama ni outbreak, wana report real time, wataandika message, wametrainiwa na real time ambao wana manage hii sekta ya afya, waziri anaona, chief officer anaona, na kwa hivyo response inakuwa ya haraka. Mbeleni tumekuwa na hii shida ya kwamba kwa kijiji fulani kuna pengine ugonjwa imetokea, wananchi wanaona kuna dalili watu wako nazo ambao hazieleweki, lakini hawajui waende waambie nani. Saa ingine wajui wafikie waende kwa hospitali waambie nani, lakini hiyo ni kitu kingine ya maana sana ya kwamba the department will have real time visibility. Ukiwa na watu 3,300 Nakuru ambayo wako kwa kila kijiji na wako na smartphone na system ya kureport, hiyo ni kumaanisha real time tunajua kenye inaendelea kiafya kila mahali. Asante.
Haya basi, huyo ni Daktari Samuel Mwaura akiwa katibu wa kaunti ya Nakuru akizungumza nasi akituambia umuhimu wa maafisa hawa ambao wanazinduliwa hii leo, akituambia kwamba watakuwa wenye umuhimu kuhakikisha kwamba jamii imefikiwa na wamepata huduma ufao kwa wakati ufao. Kutoka kaunti ya Nakuru tutakuwa tukisubiria kumkuona pengine hafla hii nzima itaisha saa ngapi na ikiisha ni lipi muhimu litakuwa kwa la kuelezea wakazi wa kaunti ya Nakuru. Kwako Rashid, mie Evans Asiba.
Naam, shukran sana Evans Asiba kwa maelezo hayo katika jitihada za kuhakikisha kwamba afya inapatikana.